Huyu pilot amefika. Kasafari kalikuwa smart, sijampea stori za Amerika. Nimetoka tu saa hii Amerika. Lakini juu nimefika tu saa hii, acha tu nikunywe kikombe cha maji tuongee, si tupatane tu pale huwa tunapatana. Si tumemaliza tu kuongea stori za Amerika. Acha tu nikwambie Amerika kuko fiti. But kwanza acha tuachane na hizo, acha turudi huku tumezoea kukaa. Sasa anikoda sasa nimetoka Amerika, lazima ubishane na mimi, si at least leo unipee chance niongee nikiwa wa kwanza.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee. Hata wewe.
Hapana, ni mimi naongea nikiwa wa kwanza. Hapana, acha mimi niongee nikiwa wa kwanza.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee.
Hapana, ni mimi nafaa kuongea nikiwa wa kwanza. Juu ni mimi nimetoka majuu. Hapana, ni mimi.
Acha niongee. Hata wewe.
Ni mimi naongea nikiwa wa kwanza. Tusikizane aniko. Sikatai wewe ni muodi kuniliko, but acha niongee nikiwa wa kwanza. Hapana.
Acha niongee. Acha niongee. Hata wewe.
Hata kama si unaona hii ni TV. Hawa wana habari lazima leo wanipee chance nikiwa wa kwanza. Rais, wewe unataka nani aongee akiwa wa kwanza? Si ni mimi tu nimetoka majuu ama ni anko?
Wacheni upuzi.
Sawa?
Wacheni upuzi.
Sakaja. Kuna wakati unadanganyanga watu. Sijui kama utatudanganya leo. Tabu ongea kiasi before nipee watu habari za Amerika.
Nairobi hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mjaluo. Hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkikuyu. Our problems are the same.
Rais mstaafu, kuna wakati uliongea kuhusu haya mambo ya DNA. Sasa hii story ya DNA na ninaona imetufikia. Si nitajulikana na watoto wangu watajulikana popote nchini walipo.
Sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani.
Pato unaweza fikiri watoto ni wako, kumbe wote si wako.
Wallahi alazim you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are gay. Wallahi you are gay.
Ama hata wewe hunihurumii. Lakini juu ni ka weekend, acha kwanza tuongee na Stevo Simple Boy atuambie kaa ako na mpoa. Stevo, welcome.
Nami naambia mafazi wangu jameni, mimi siko singoli jameni.
Rono.
Tayari nisanyakuliwa.
Rais, kuna wakati uliongea kuhusu haya mambo ya G.M.O. Hizi mahindi watu walikuwa wanakataa, wakaleta siasa, wakasema sijui sijui. Tabu waulize maswali 1 2 3 then to move on.
Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula G.M.O?
Wewe hapana danganyika.
Nimesikia watu wengi wanakosoa serikali maneno ya G.M.O.
Wacha waongee. Kwani wakiongea watakupeleka wapi? Shida iko wapi?
Ama amemea miguu.
Rao sijakusahau. Imagine mimi huko Amerika nilipata mpoa nikanyakuliwa mara that that. Sasa mimi ni taken.
Wow.
Rodi kuzoe ile naweka rangi macho hapa.
Hiyo ni uongo.
Tulisomea na wewe shule moja ya uongo.
Ni uongo.
Tulikuwa na wewe shule ya uongo, ukaniona klasi moja na wewe. Mjinga wewe.